Wale ambao walikuwepo siku ya kwanza mnaweza mkapata double portion. Wale ambao ndio siku ya kwanza nitafanya kurudia, na nina sababu yangu kwa nini nitarudia. Somo letu la leo ni hiki kitu tunachoona hapa, picha. Hii picha ni za vinywaji maarufu duniani na ndivyo vinywaji vinavyouza sana nadhani kuliko vinywaji vingi sana. Kwa ushuhuda wa mmoja wa wahusika wa wanaozalisha hizi product, baadhi ya hizi product hapa nchini kwetu Tanzania, alisema nusu ya bidhaa wanazoziuza zinazowapatia faida ni energy drink. Sasa hapa kuna aina tofauti tofauti za energy drink. Kuna hii inaitwa sijui Booster, hizi ni zinazotoka nje ya nchi, Energy Monster, Red Bull na kadhalika. Kwa Tanzania kuna Azam Energy Drink, Jembe Energy Drink, aidha unatumia Jambo wale wa kanda ya Ziwa au unatumia More Energy, na ipo nyingine mpya niliambia, nimepita pale Mwenge nimeona kuna bango kubwa alafu mtu amechora macho yamebadilika kama ya paka, nikawa najiuliza sababu ni nini, ila sijui. Nazo hapa. Kuna vinywaji vipo hazijafunguliwa kabisa. Kwa hiyo hii inaitwa More Extra, yaani sijui ina extra ya nini, alafu na hii na Azam, zote hizi ni energy. Sasa rafiki, usizani kwamba ukiziona utakunywa. Tutatumia lile fungu, kuona utaona, ila kula utakula. Sasa ndani energy drink kuna nini? Na je, energy ni chanzo halisi cha energy? Wale waliokuwepo siku ya kwanza niliwapa mfano, tulisoma hizi content zilizopo hapa nje, nikauliza swali rahisi, kama nguvu ni energy, kwa nini More Extra ina energy ya aina mbili? Kuna energy moja katika mfumo wa kilocalories na energy nyingine katika mfumo wa kilojoules. Alafu zote zimeandikwa pale juu. Na hiyo energy ni nini? Maana hakuna chakula duniani kinaitwa energy, isipokuwa kuna matokeo ya chakula yanayokupatia hiyo nguvu ambayo ni energy. Kwa hii ni fake energy, sio energy halisi, ni fake energy. Sasa tuiangalie hii fake energy kwa haraka. Vinywaji hivi vinavyoitwa energy drink, vinywaji vya kuongeza nguvu, vinakuwa ni sio vileo. Viko katika kundi ambalo sio vileo, ni vinywaji ambavyo vina sukari nyingi sana. Na ndani yake vinakuwa vina kiwango kikubwa cha madini mengine kama taurine, gluconolactones, dondoo za mitishamba, kunakuwa kuna some herbal extract, madini ya vitamini mbalimbali, kunakuwa kuna kahawa ndani yake, caffeine, ambayo kazi yake ni kusisimua mwili na kuamsha akili. Sasa hivi vinywaji ambavyo vina kahawa vingi, kitabu cha Ministry of Healing kurasa 326 kinasema kitendo cha kahawa na vinywaji vingine vingi maarufu ni sawa. Athari yake ya kwanza ni kusisimua mishipa ya tumbo. Sasa kumbuka yafuatayo. Sehemu ya mwanadamu yenye nevu za fahamu nyingi sana ya kwanza ni ubongo wa binadamu. Sehemu ya pili ni utumbo wa binadamu. Na kuna namna rahisi sana ya kugundua kama utumbo wa mtu una mfumo rahisi wa mfumo kamili wa mfumo wa fahamu kwenye huo utumbo wake au sio rahisi. Swali anaweza kalijibu mama mzazi. Anaulizwa swali moja tu linatupa majibu ni hili: mtoto wako baada ya kuzaliwa alipata choo cha kwanza cheusi baada ya muda gani? Mama akikujibu alipata choo cha kwanza cheusi baada ya siku 2-3, daktari anajua kichwani kuna shida ya mfumo wa fahamu katika tumbo la mtu mtoto, na atapata shida ya tumbo siku zote za maisha mpaka anaingia kaburini. Habari zenu. Hapo nimewachanganya changanya. Sawa, naomba nirudie, ngoja niangalie. Tuna muda, tumebakiza dakika 10. Tuna dakika 15 tu. Tumeshatumia 5. Iko hivi. Katika mwili wa binadamu kuna mfumo wa fahamu. Nikisema mfumo wa fahamu, ili kwa lugha rahisi ni kwamba ili tuweze kuwasiliana hapa tuna nyaya za umeme ambazo ndio zinasambaza umeme. Kwa katika mwili wa binadamu kuna mfumo wa umeme. Kwenye ubongo wa kila mtu kuna mfumo wa umeme. Na takriban mpaka sasa sayansi iliyogundua ni kwamba kila sekunde mwanadamu ubongo wake unazalisha wati 46. Ni nyingi sana za umeme kwa kila sekunde. Zikipungua chini ya hapo kuna shida, zikizidi juu ya hapo kuna shida.
Sasa sehemu ya pili ambayo ina mfumo wa umeme unaozunguka kwa kasi zaidi kwenye mwili wa binadamu kuliko sehemu zote ni tumbo la mwanadamu. Kwa tumbo letu, ule tumbo lilivyozungukwa na utumbo wake, jinsi lilivyozungukwa. Sasa Kiswahili kina mapungufu. Kiingereza ningetumia neno abdomen, lakini sasa Kiingereza ni Kiswahili sio tumbo hili la stomach, anamaanisha tumbo na utumbo umezungukwa na ule mifumo ya neva fahamu kubwa sana. Na ili kujua kama huyu mtu ana mfumo rahisi, yani ana mfumo kamili wa fahamu uliozunguka kwenye utumbo, anaweza kujibu ni mama mzazi, ambapo atauliza swali moja tu: mtoto baada ya kuzaliwa alipata choo cha kwanza cheusi baada ya muda gani? Maana mtoto akizaliwa analia, baada ya kulia, baada ya muda mchache anaanza kunyonya, anavuta maziwa, baada ya kama saa moja saa mbili anapata choo cha kwanza, ambacho choo hicho cha kwanza hatakiwi kukipata akiwa ndani ya tumbo la mama. Akipata choo hicho cha kwanza ndani ya tumbo la mama, mtoto anazaliwa na kupelekwa ICU. Yaani ni kitendo cha mtoto kuzaliwa, inaonekana kuna choo kilikuwepo kwenye yale maji, mtoto anatoka hapo mara moja ni ICU, anaingia, anawekewa oksijeni, unamchoma mishipa ya damu, alafu unaanza kumwekea very strong antibiotic katoto kadogo kalikozaliwa. Sasa usiulize unapataje mshipa wa damu, unapatikana. Kwa hiyo athari ya kahawa kwanza inaenda kusisimua mfumo wa tumbo. Alafu kwa sababu kuna muunganiko kuna mawasiliano makubwa kati ya tumbo na utumbo, athari namba 2, taarifa zinapelekwa kwenye ubongo. Ndipo Ellen White anaandika maneno yafuatayo, anasema hupelekea kutokutulia kwenye ubongo, na hii ndiyo huamshwa ili kutoa kuongezeka kwa msukumo wa moyo. Kwa ubongo hautulii, taarifa zinaenda kwenye moyo kwamba kuna shida, mapigo ya moyo yanaongezeka. Pap, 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 pap. Moyo ukiongezeka mapigo, mtu hapati usingizi. Kwa sababu moyo unaenda kwa haraka, pap, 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 pap. Ndio watu wanakunywa energy drink, sababu wanachotafuta ni kuto kupata usingizi. Sasa kuna wale ambao wanatafuta nguvu za kiume, wanachukua energy drink, anachukua Panadol, anaingiza humu ndani, anatengeneza cocktail alafu anakunywa. Madhara yake ni mazuri. Sasa ndani ya hiyo kinachotokea, moyo unaamshwa, alafu nishati ya muda mfupi inasambazwa mwili mzima, uchovu unasahaulika kabisa. Mtu anajiona yuko active kwa sababu hamna uchovu ulio umesahaulika. Nguvu inaonekana kuongezeka, akili inasisimka na mawazo yanakuwa ya wazi zaidi. Kiingereza kinatumia neno zuri sana kwamba the imagination become more vivid. Sasa baadaye watu wanaokunywa hizi energy drink wanakuwa na hali mbaya zaidi. Hali mbaya zaidi kama mtu anaweza akanywa energy drink na akaishiwa maji kwenye mwili, figo zikafeli. Yaani unakunywa kachupa kamoja, mwili unaishiwa maji, figo zinafeli, unaanza dialysis. Na ndio inachangia asilimia kubwa ya vijana, maana wagonjwa wengi sasa hivi wanaofanyiwa dialysis hawajafika miaka 40, wako hapo katikati. Sababu kubwa ni kunywa hizi energy drink. Kuna nchi ambazo duniani, nchi kama Denmark, Uruguay na Uturuki wamepiga marufuku kabisa energy drink nchini kwao. Swali ni kwa nini? Alafu kuna nchi kama Sweden ambazo wao wamepiga marufuku energy drink zisiuzwe kwa watoto. Maswali ya msingi ya kujiuliza ni kwa nini kuna nchi zimezuia na kwa nini kuna nchi hazijazuia. Kwa hapa nchini kwetu Tanzania, ambapo ndio tutaenda kumalizia hapo kwa siku ya leo, tutaendelea siku ile ya kesho tukiwa hai. Kwa hapa nchini kwetu Tanzania, kuna tafiti ilifanywa chuo kikuu cha SUA. Na tafiti hii ilifanywa na profesa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Profesa Helena Ngoy, ambaye alishirikiana na wenzake hao. Katika tafiti hii, huyu profesa alichukua energy drink zinazopatikana nchini, akachukua sample akaenda nazo maabara ya SUA, wakapima kulinganisha kitu kilichoandikwa hapa kwenye lebo na kitu kilichopo ndani. Je, ni sawa au si sawa? Kwa sababu hakuna vipimo vya TBS katika nchi hii vinavyoonyesha hicho kitu kama kimewahi kufanyika Tanzania. Na majibu yake yalikuwa ya kushangaza. Ndipo akaandika yafuatayo, na nukuu: licha ya kuongezeka kwa idadi ya viwanda nchini Tanzania vinavyozalisha chapa mbalimbali za energy drink na uwepo wa bidhaa zinazo Zinazoagizwa kutoka nje, hakuna tafiti iliyochapishwa nchini Tanzania zinazotathmini ukolezi wa caffeine katika bidhaa za energy drink kwa mujibu wa taarifa za kwenye lebo ya kifurushi. Kwa hakuna hiyo tafiti iliyowahi kufanyika. Ndipo Profesa Helen Ngoi katika tafiti yao wanasema walitumia vinywaji aina sita. Wanasema katika tafiti yote walitumia vinywaji ya sampuli sita ambazo ni Azam, Dragon, Kung Fu, Mo, Monster na Power. Na maudhui ya kafeni yaliyodhoresha kwenye lebo ya bidhaa wakiwa wanalinganisha, na majibu yake yalishangaza. Majibu yalikuwa kama ifuatavyo. Ifahamu nguvu ya Mo Energy. Hii hapa. Majibu yake yalikuwa ya kushangaza sana. Katika majibu yake Profesa Helen anaandika ifuatayo: Mo Energy Drink ilikuwa na takribani mara 1.6 zaidi ya kiwango cha kafeini kilichowekwa kwenye hii lebo. Kwa ukichukua kiwango cha kafeini kilichopo humu ndani kimezidishwa mara 1.6. Ndipo sababu wakati zimeanzaanza mwanzoni watu walianza kusema ukinywa ya Mo ina nguvu kuliko ya Azam. Na watu wengi wakashifti, wanywaji wakaanza kushifti kwenda. Kuna dogo mmoja alikuwa anapenda kunywa, nikamwambia usinywe utaugua, akaniambia blaza, kufa ni kufa tu. Siku alipopata kisukari akachanganyikiwa, hajielewi. Alafu anakuja anaamka, ndio ninamkumbusha, namwambia kufa ni kufa tu. Hali sio nzuri. Majibu yalikuwa kama ifuatayo. Content. Sasa samahani ni Kiingereza, nilikosa muda wewe Kiswahili. Kwa hizi ni brand ambazo zilikuwepo, yani zile aina za energy drink, Dragon, Monster, Azam, Mo Energy, Kung Fu na kadhalika na Power. Alafu hiki ni kiwango ambacho kimewekwa kwenye lebo na hiki ni kiwango halisi baada ya kupima maabara. Katika Mo Energy kiwango cha kwenye lebo ni 17.6, kiwango halisi ilikuwa ni 28.1. Kwa Profesa Helen na wenzake wakagundua hayo mambo kama katika namna ya ajabu sana. Energy drink inakuwa imebeba kafeini na sukari, ndio viwango vikubwa, na sukari inayotumika sana ni aidha wanatumia fructose ambayo ni sukari kama ya matunda, au wanatumia sucrose, ndio ile sukari ya mezani. Kwa hapa nchini kwetu wanatumia sana sucrose, ile sukari ya mezani. Ambapo fructose kwa zile energy drink zote zinazotoka nje ya nchi hawatumii sukari ya kawaida, wanatumia sukari aina fructose. Haijalishi ni high fructose concentration syrup au dextrose au corn syrup, zote ni aina ya sukari fructose, ambayo kwenye mwili wa binadamu fructose yote inachukuliwa na kupelekwa kwenye ini. Lile ini la binadamu linaanza kufanya mchakato mgumu kuibadilisha sukari kutengeneza mafuta, na hayo mafuta yanakuja kujazwa sehemu ya tumbo, mtu anaongezeka tumbo. Habari zenu. Hii ndio sababu sayansi tunajua ya kwamba juisi ya kutengeneza nyumbani ina 100% kukuongezea uwezekano wa kupata saratani ukiitumia vibaya. Tunaelewana vizuri? Bado hamjanielewa? Mtanielewa kesho. Bwana wabariki sana. Tunaishia hapo. Tusimame tuombe. Pastor, tumemaliza. Nilipewa dakika 15, tusizidishe. Kuna maisha nje ya kambi. Nitaitwa barazani. Tusimame tuombe. Watu wa Mungu. Mmegoma? Kuna namna. Kesho tutaendelea. Bado tupo kwenye kambi. Basi tuombe. Baba yetu mwema, Mungu ishiye juu mbinguni, yako mengi dunia inayofundisha katika hekima ya kidunia, na yapo yale ya ukweli ambayo yanafundishwa katika hekima ya kimbingu. Na katika kizazi hiki ni ngumu sana kutofautisha kati ya ukweli na uongo, ila tunakushukuru ulitupatia Biblia na roho ya unabii ili tuweze kutofautisha kati ya jambo jema na baya. Tutakapoendelea kujifunza afya za miili yetu katika vitu virahisi tu tunavyokutana navyo kila siku kwenye maisha yetu, ninakusihi na kukuomba ukaendelee kutupatia akili ya kuelewa kwa uwazi ili afya zetu zikaimarike mara kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amina.